Baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya St. Mathias mjini Busia pamoja na ile ya Gero katika eneo bunge la Matayos wamenufaika na ufadhili wa baiskeli kutoka kwa shirika moja lisilokuwa la kiserikali ili kuwezesha kufika shuleni kwa wakati na vilevile kupunguza tu visa vya mimba za mapema. Robert Malala ni mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia na anafanikisha taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa mkuu wa elimu katika eneo bunge la Matayos Oliver Adika pamoja na kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Matayos Kipchumba Ruto, idadi kubwa wanafunzi wa kutwa katika kaunti ya Busia hulazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 5 na kuathirika kimasomo. Wakiongea mjini Busia wakati wa hafla ya kukabidhi baiskeli kwa wanafunzi 50 kutoka kwa familia maskini, wamesema kwa hatua hiyo itawezesha watoto wasichana kujiepusha na majaribu yanayopelekea kujiingiza kwa mimba za mapema.
Some of them commute more than 5 kilometers to their home and to school. And therefore we really appreciate this gesture of providing them with bicycles so that they can arrive in school early and also arrive at their homes early.
I think now this will assist the ladies now. Hamwezi panda boda boda, si ndio? Na mimba ya mapema itapotea, itakuwa ni historia. Umesikia wasichana? So hakuna kuomba lift, si ndio? Hakuna kubebwa and you'll be safe. Protect yourselves. Wasichana wanasema tuna chill mpaka tumalize nini? Shule, si ndio?
Hatua hiyo imepongezwa na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Mathias Titus Isogol pamoja na Tom Odhiambo wa Egero ambao wametoa changamoto kwa shirika hilo vilevile kuingilia kati na kusaidia wanafunzi wasiojiweza kulipa karo yao, huku mkurugenzi wa shirika la GAP Kenya Paul Otiti akielezea kuridhishwa na matokeo ya wanafunzi ambao walinufaika na awamu ya kwanza ya mradi huo.
We want to appreciate GAP Kenya for identifying our school. I also believe that this is just the beginning, that GAP Kenya, if they can also venture into the area of taking care of their fees, that will be an added advantage.
Kusema ukweli kwamba shule ya kwanza ambayo tumekuwa tukisaidia imekuwa ni shule ya Mtakatifu Maria Nambale. Wanafunzi wale walioweza kupokea hizo baiskeli waliweza kufanya vyema sana katika mtihani yao, na tuliweza kupata wanafunzi wakipata alama za B kwenda juu.
Baadhi ya wanafunzi ambao walinufaika na mradi huo hawakuficha furaha yao.
Niko na furaha kwa sababu najua itanisaidia pia kwa kufika kwangu shuleni mapema, kwa sababu nilikuwa nikihangaika kutoka nyumbani karibu kilomita 6 hadi kwa shule, kwa sababu nilikuwa nafika shuleni kama nimechelewa na napata kama wanafunzi wenzangu wameshasoma masomo mengine.
Hii naamini kwamba itanisaidia kwa sababu nikifika mapema na kusoma na itakuwa imeniokolea muda.
Hawa bodas walikuwa wanatupatia lift za bure tuitikie majaribu yao. Hasa vile wametupatia baiskeli, naona hautaingia kwa hizo majaribu.
Kulingana na mwanzilishi wa shirika hilo Bi Helen Mukanda, ufadhili huo umenuia kuwezesha serikali ya kitaifa kuafikia malengo ya 100% ya wanafunzi katika kaunti ya Busia kupata masomo bila changamoto za usafiri.
Siku ya leo tuko na furaha kwa sababu tumeweza kupata ufadhili wa zaidi ya milioni 1.27. Hizi baiskeli tunapeana kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba azimio lao la kuhakikisha watoto wote wako shule na wanaweza kuendelesha masomo yao na ndoto zao kutimia inafanyika. Watoto wanapitia changamoto nyingi sana, wanaenda mwendo mrefu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala kutoka kaunti ya Busia. Mashirika ya